Maudhui yetu ya leo itasambaa ndani ndani pasina kugeuka kwenda katika maudhui nyingine. Neno moja moja kwanza, nini maana ya hukuku au nini maana ya haku? Nini maana ya haku? Kwa Kiswahili tunasema haki, haki ya mtu bwana ipewe haki ya mtu. Nini maana ya haki na nini maana ya jar ambaye ndio jirani? Wanasema wataalamu wa lugha, aimatul lughawiyi, viongozi katika lugha wanasema haqqun, neno haqu, ukisikia bwana haki yangu, haki maana yake anasema annasibu alwajibu ala alghair au annasibu alwajibu ala sahibihi. Tunaposema haki maana yake ni annasibu alwajibu, ni kifungu cha wajibu. Annasibu ni kifungu cha wajibu ala sahibihi, ambacho kinampasa kupewa yule anastahili kukipata. Kwa tunaposema neno haki au haki kwa Kiswahili lina maana annasibu alwajibu ala sahibihi, yani maana yake ni kiwango cha wajibu ambacho inatakiwa aweze kupewa yule ambacho anastahili kupewa. Hiyo ndio maana ya haki. Neno la pili, aljaru, jirani. Nini maana ya jirani? Vile vile wanachuoni wanasema aljaru, wakatoa katika lugha na katika istilah, yani maana namna gani natumika ile neno katika istilah, wakasema tafsiri zinaendana. Aljaru, jirani, maana yake anasema man yaktaribu mink, ni yule ambaye anakuwa karibu na wewe, imma bisukuna, imma kwa makazi kuishi, au bilmuamalati, ama ima huenda ni kwa ajili ya kufanya naye kazi fulani, imma bisuki, imma sokoni. Yani hata kama wanachuoni wengine akasema ili neno jirani katika lugha ya Kiarabu kilichukua kiutafsiri kiukubwa zaidi kiujumla, wanasema walau idha jalasta maa alghairi alladhi la ta'rifuhu fi sayarati fahuwa jaruk, hata kama ukikaa na mtu katika gari sehemu yoyote ile ukiwa naye karibu, yule anaitwa jirani katika lugha ya Kiarabu. Kwa tunaposema jirani kwa maana ya amu, yani kwa upana kiujumla, yani jirani ni yule mtu ambaye yaktaribu minka, ni yule ambaye yuko karibu na wewe. Sasa sisi moja kwa moja tutamwangalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu mwanachuoni au tuseme sahaba mkubwa anaitwa Jabir radhiyallahu anhu, katika Musnad al-Bazzar, katika hadithi ya Jabir marfu'an, akazungumzia namna kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maelezo yake, cha kwanza tuweze kujua majirani wako aina ngapi na wakoje, na kisha tuweze kujua mipaka iliyowekwa katika sheria, jirani anaitibariwa vipi, yani ni mipaka gani tutasema huyu jirani na mipaka gani tutasema huyu sio jirani. Kabla ya kutaja haki zake, lazima tuweze kutambua majirani wako aina ngapi, kisha tutambue kwamba mipaka ya jirani, kisha ndio tuweze kujua haki zake ni haki gani. Moja kwa moja hadithi ya Jabir marfu'an, hadithi hii, huyu nadhani miongoni mwa wale tabi'in. Al-Jabir anazungumzia, anasema aljiranu thalathatun, majirani wako wa aina tatu. Jabir anaelezea miongoni mwa tabi'in huyu, anasema aljiranu thalathatun, majirani wako wa aina tatu. Jarun lahu haqqun wahidun, jirani wa kwanza ana haki moja tu, wa huwa adna aljiran haqqan, na huyu ndiye ambaye anakuwa ana haki ndogo zaidi ya ujirani. Kwa jirani wa kwanza ni yule ambaye ana haki moja, na hiyo haki yake moja basi anakuwa ndio miongoni mwa wale majirani mwenye haki ndogo iliyokuwa ndogo kabisa. Na kisha akasema wa pili, wajarun lahu haqqani, na kuna jirani mwingine yeye ana haki mbili. Na kisha akasema tena wajarun lahu thalathatu huquqin, na kuna jirani mwingine yeye ana haki tatu. Wa huwa afdalu jirani haqqan, na huyu jirani mwenye haki tatu ndiye jirani aliyekuwa bora zaidi na mwenye kupata haki nyingi zaidi. Fa amma alladhi lahu haqqun wahidun, ama jirani ambaye ana haki moja.
Anasema fajaru mushrikun, ni jirani mushrik. Mushrik kwa maana gani? Wakazungumza wanachuoni wengine wakapigana pigana huko ndani, lakini wakasema mushrikun min ahli kitab, akiwa ni mnasara, Myahudi, yeyote yule. Wengine akasema yeyote yule, hata awe ni majusi ambaye anaabudu moto, maadamu yupo jirani na wewe, huyo anaitwa jirani na ana haki yake kupewa, haijalishi Muislamu, kafir na wengineo wote, maadamu yupo karibu na wewe anaitwa jirani, huyu ana haki moja. Anasema la rahima lahu, na huyu jirani mushrik anakuwa hana kizazi na wewe, kwa maana kwamba sio ndugu yako na wala hana muunganiko na wewe wote, bali yeye ni mushrik. Lakini akasema lahu haqqul jiwar, mtu wa namna hii huyu anakuwa ana haki na yeye ya ujirani. Haki tumesema annasibu alwajib ala sahibi, ni kiwango cha wajibu inabidi apewe yule mtu, kwa hata kama ni mushrik na yeye ana haki yake ya wajibu kupewa. Kisha akasema fa amma alladhi lahu haqqani, ama jirani ambaye ana haki mbili, jirani ambaye ana haki mbili, anasema fajaru muslimun, ni yule jirani aliyekuwa Muislamu, lahu haqqul islami, huyu jirani yeye ana haki ya Uislamu, wa haqqul jiwari, na ana haki ya ujirani. Huyu ana haki mbili, cha kwanza ana haki ya Uislamu kama Muislamu mwenzako, lakini cha pili ana haqqul jiwari, ana haki ya kuwa na wewe jirani. Kisha akasema fa amma alladhi lahu thalathatu huquqin, ama yule ambaye ana haki tatu, anasema fajaru muslimun, ni yule jirani aliyekuwa Muislamu, dhu rahimin, ambaye ana kizazi na wewe, falahu haqqul islami, cha kwanza ana haki ya Uislamu, wa haqqul jiwari, na ana haki ya ujirani, wa haqqul rahimi, na ana haki ya undugu vile vile. Kwa tumeona mashehe majirani, huyu Jabir tabi'i mkubwa kabisa anaelezea kwamba jirani yupo katika namna ngapi? Tatu. Sasa tumwangalie Allah subhanahu wa ta'ala, tuingie moja kwa moja mubashara, lakini nitakanisahau kabla ya kuingia mubashara, tulisema tutaangalia hududul jar, mipaka ya jirani ni ipi? Wakaelezea wanachuoni katika kuelezea kwamba jirani anakuwa namna gani, kila mmoja akasema ya kwake. Imam Hanafi akasema aljar alladhi yulasikuka mulasaqatan, ni yule ambaye nyumba zenu zimeungana. Yeye akaishia kwa kuendelea mbele, akasema kama yule ambaye mmeungana na majirani, huyo ndio jirani katika sheria anayekusudiwa. Achana jirani na amu, huyu jirani katika sheria ni yule ambaye nyumba zinaungana, mpo karibu hapo hapa na hapa, huyo ndiye jirani. Wanachuoni wengine wakasema hapana, kwa mfano Imam Shafi na waimamu wengine na wanachuoni wengine wengi wakasema kuna hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumzia jirani mipaka yake ni ipi. Imam Shafi akatoa dalili akasema Mtume alisema jirani ni kuhesabu huku nyuma nyumba 40, huku nyumba 40, nyumba 40, nyumba 40, huyo ndio jirani. Ikivuka hapo maana yake sio jirani. Tunako makini masheikh, hiyo ndio ikaitwa jirani. Imam Shafi akatoa dalili hiyo, lakini wanachuoni wengine wakasema hadha al-amr nuwaddi'uhu ala al-urf, ili jambo tunaliachia jamii, kwa maana jamii ndio itajua huyu jirani huyu sio jirani. Sisi tumeelewa makini eh? Ukisikia al-urfu maana yake ni kuiachia namna gani, yani namna gani inafahamika kwamba huyu, kwa mfano sisi ukaja mtu ukamkuta anaswali ukamwangalia huyu jamaa aswali huyu, hapana, huyu aswali tu, kwa mtazamo wako tu mwenyewe unasema jamaa aswali, mbona na mambo mengi anajikuna mara hivi swala kweli. Kwa anasema na wanachuoni wengine akasema kwamba jirani ni yule ambaye tunaiachia urfu, yani namna gani mtaani watu wanaishi watambua kwamba huyu ni jirani, kufikia pale yule sio jirani tena. Yani kwa akili ya kawaida inakuwekea mipaka yenyewe. Hao ndio umetaja katika ujirani. Kwa sisi tuchukue bila ajmal, tuchukue kwa ujumla sasa kwamba jirani tuchukue kama ni al-urfu sasa, tuiachie jamii, lakini vile vile kauli ni 40 wenyewe tuishikilie, tusiwache, kwa sababu wanachuoni wote wamefanya jitihada yao ya kuweza kuweka mipaka ya ujirani kulingana na ufahamu wao uliokuwa na mipaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati An-Nisa aya ya 36, anazungumza anasema wa'budu Allah. Kwanza Allah anaanza kutoa amri, na wahusiani nyie mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada maana yake nini? Ibada, mwabuduni Allah. Mwabudu neno tunalolitaka hapa, mwabuduni Allah.
Kwa maana ya kwamba kila jambo mnalolifanya ima la kikauli au la kimatendo lililokuwa zuri, hakikisheni tuwajihunaha ila Allah, ile jambo mnalipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio swala, sio dua, sio matendo yote mazuri mnayofanya, basi inabidi nini? Mardhatillah, mkitarajia maridhio ya Allah. Ndio maana Allah akasema waabudu Allah, muabuduni Allah. Allah akusimama kukaa hivi, angeacha hii aya hivi hivi, watu wangeanza kuingiza mengine. Wala tushriku bihi shay'a, akaongeza nukta ya pili, kaidi ya pili. Cha kwanza muabuduni Allah, katia mipaka ya kawaida hiyo, kuongeza nguvu, wala tushiriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe Allah na chochote. Msifanye ibada zenu kuabudia mizimu, mapete. Siku hizi kumekuwa mtandaoni ukiingia habari za mapete, hiyo ni mada nyingine. Watu watumia mapete bwana, mimi nikisema kitu fulani naleta. Subhanallah, Mtume kaja na dua akafundisha, semeni hivi. Allah akasema muombeni kwa majina yake mazuri. Hii pete labda uvae kwa sababu ni sunna. Mtume anasema atakhatmu min sunnati, kuvaa pete ni sunna yangu, lakini sio useme hii ndio nipa riziki hivi. Huko umeingia sehemu nyingine. Wala tushiriku bihi shay'a, na wala usimshirikishe na Allah chochote. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa nukta hii angalia hii siyaq, yani mlolongo ni kuanzia hii aya au muangalie huko chini nini kinachofuata. Kisha akasema wa bil walidaini ihsana, na baada ya kuwa mmemwabudu Allah na wala mjamshirikisha na chochote, wa bil walidaini ihsana, watendeni vizuri wazazi wawili, watendeni vizuri wazazi wawili. Mpaka Mtume akasema ni ajabu mtu mpaka anawakuta wazazi wake bado mpaka anakuja wazazi wake wanakufa hajaingia peponi, huyo mtu itakuwa ni ajabu sana. Ni kwamba kwa sababu gani? Mpaka hadithi zingine zikaja zikasema aljannatu tahta aqdami ummahatin, pepo zipo chini ya nyayo za akina mama yetu. Kina mama wana daraja kubwa tatu zaidi kuliko akina baba, lakini wote sababu wujudik, ndio sababu ya wewe kuwepo duniani. Kwa wazazi wakaingiza baada ya ibada ya Allah, wakaingiza moja kwa moja wazazi lazima, maanake sio na nini, hii lazima. Angalia, imeanza amri kwa Allah, waabudu wala tushiriku wabil wawa, hizo zinaunga atfu zinaitwa hizo, wabil walidaini ihsana, na kuwatendea wazazi wema, kuweza kuwatendea wazazi wema. Na wewe hapa ni mwingi vyakula nini vitu vingine vyema, akili yenyewe inahukumu kabisa kwamba hili jambo ni jema, ni kuwatendea wazazi, hili ni baya. Kisha akasema wabidhil qurba, lakini sio tu na wazazi, wabidhil qurba, na wale watu waliokuwa karibu yenu. Wabidhil qurba ismu sahib yadullu ala sahaba au ashihaba almusahaba. Wabidhil qurba, na kwa yule ambaye ana ukaribu. Dhil qurba, yule ambaye ana ukaribu. Mtu gani mwenye ukaribu? Hapa ndio yanaanza mipanganyiko ya wanachuoni katika akili zao kutafsiri. Abidhil qurba bana, wanaingia wote hapa, jirani, mke, wengine hawa wanaingia baadhi, wakajua wenyewe tafsiri zao. Wabidhil qurba, na yule mwenye ukaribu, ima ndugu, wengine akasema nasab, wale waliokuwa na nasabu na wewe ndugu. Wabil yatama, na watendeni wema mayatima. Mayatima na wenyewe wanahitajiwa kufanyia wema. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Allah katika suratul Maun akasema, araaita alladhi yukadhibu bidin, je, umemwona yule ambaye yukadhibu bidin? Yukadhibu maana yake anapinga, yani maana yake anasema kwamba uongo, Uislamu hakuna, hakuna siku ya kiyama. Je, umemwona mtu wa namna hii ni upi? Fadhalika alladhi yad'u yatima, yule ni yule ambaye anayeweza kumsukuma yatima, kwamba akamnyanyasa yatima, akamfanyia vitimbwi, mayatima wananyanyasika, basi kisa kwa sababu yatima hana chochote, basi huyu ndio anayekadhibisha dini. Kisha akasema Allah wal masakina, na vile vile kuwatendea wema maskini. Shekhe, hizo tukiziangalia zimetoka kwenye wajibu wao, zimeanzia kwenye amri huko. Kwa hiyo amri inaendelea, hakuna dalili yote ya kusema kwamba tusarifuha an wujubi, hakuna dalili yote ambayo inakuja kuondoa kwamba wajibu umetoka. Ni wajibu kuwatendea wema nani? Maskini. Wema kivipi? Kaful anil adha wa ihsan ilayhim biikhtilafi almatali, yani kwa kutowaudhi, kuwatendea mambo mazuri mbalimbali. Hiyo ndio maana ya ihsan, kuwatendea wema. Kwa wema wa wajibu lazima kuwatendea maskini. Kisha ikasema wal masakin, kisha akasema wal jari dhil qurba, na jirani wa karibu. Waljari dhil qurba, na jirani wa karibu, ndio maana yetu ya leo. Angalia mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamuingiza jirani kabisa, akaona isiyo akasingizia kule. Simuona tu wanachoni kwanza aliposema kula dhil qurba Mwenye ukaribu akaanza haya, itakuwa huyu, itakuwa sasa, ngoja niingize na jina huko chini kabisa. Waljari dhil qurba, na jirani wa karibu. Kwa maana sasa ndo pale zinaanza zile ikhtilafu zao. Jirani wa karibu wakasema bwana, jirani wa karibu ndio yule. Imam Hanafi akasema ndio yule ambaye anaambatana na nyumba. Wengine wakasema jirani wa karibu maana yake ni yule ambaye Mtume amesema nyumba 40, yule ndio wa karibu yule. Kisha Allah akasema waljari aljunubi, na jirani wa mbali. Hapa ndio mpanganyiko ndio unakuja tena. Kwa maana yake sisi tuangalie aya Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu gani amekizungumzia. Al-ihsan ni wema, iwe ni mbali karibu, tunachounganisha pamoja. Maana yake ni wajibu kuleta ihsan kanan kwa majirani wa karibu na waliokuwa wapi na waliokuwa mbali. Kwa ndugu zangu Waislamu, tukiangalia moja kwa moja Allah Subhanahu wa Ta'ala namna yeye alivyoweza kuzungumzia jirani, ni namna gani jirani anaweza kutendewa. Kwa mantiki hii, leo Uislamu wetu umekuwa ni mbovu. Naposema Uislamu wetu umekuwa ni mbovu kwa maana gani? Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo anaisimulia Aisha radhiyallahu anha, mke wa Mtume huyo, na Ibn Umar, mtoto wa Umar radhiyallahu anhu. Anasemaje? Anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, akasemaje? Ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Nini maana ya maneno haya Mtume anazungumza? Anasema ma zala Jibril, hakuacha Jibril hata siku moja, yusini, hakuacha kufanyaje? Hakuacha kunihusia, biljari, kuhusiana na jirani, kuhusiana na jirani, hatta dhanantu, mpaka mimi Mtume nikadhania kwamba, akadhania nini Mtume? Sayuwarithuhu, nikajua labda tamrithisha, labda hata mali zangu, labda nikifa atasema bwana jirani inabidi akurithi. Kitendo cha kusema sayuwarithuhu kwamba jirani atanirithi, hii inamaanisha kabisa kwamba alhathu walhathu ala alihsani ila aljari, inaonyesha kutia mkazo na maagizo mazito katika kuweza kufanyaje, kutia ihsani katika jirani. Mashekhe, mnachukulia mchezo kurithishiana, mpaka Mtume anasema dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikasema kwamba huyu Jibril sasa, huyu Allah anamtuma Jibril mwisho wa siku atamrithisha mpaka na mali zangu, atarithisha kama ilivyokuwa waratha kwamba mtu akifa basi mtu amrithi. Kwa angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanachuoni wanasema fa min anwa'i al-ihsani ila al-jari, miongoni mwa aina za kutenda wema kwa jirani, muwasatuhu inda hajatihi, ni kuweza kumsaidia pale anapokuwa na haja. Nukta muhimu ni hii hapa. Leo Waislamu tunayo hiyo mashehe, au tunakuja Ijumaa kusikiliza tu, ngoja nikaswali nisikilize khutba niondoke? Hamna, sio Uislamu huo. Ijumaa ni siku maalum, mpaka ikasemekana miongoni mwa dalili zinasema al-Eid ni siku ya Eid. Watu inabidi wanapokuja msikitini wanachukua vile vitu wanaondoka navyo. Sio mtu anakuja msikitini basi umesikiza khutba, shekhe anajua kuongea yule, aliongea, shekhe anaongea yule, lakini ile anaongea upande mwingine, kutendea makazi kitu kingine. Hakuna mashekhe kitu kama hicho. Kwa sisi kigezo chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jirani, haki za jirani, hizi ndizo haki za jirani, ihsanu ilayhi inda muwasati hajatihi, kuweza kumtendea wema pindi pale anapokuwa na haja. Na miongoni mwa haki zake kaful adha, ni kuweza kuzuia maasi, kwamba uweze kumtetea ndugu yako, wadafu anhu, kuweza kumuhimia, yani kuweza wanasema kujihami, kuweza kumtetea ndugu yako anapopatwa na majaribu, musiba na mambo mengine yote. Watahniatuhu inda farhatihi, na pindi anapokuwa na furaha, atahnia tuhaniuhu, unaweza kumpa hongera bwana, sio kupata furaha shekhe kajitahidi kanunua kagari kapikipiki, basi hasadi zinaingia moyoni. Hapana, aso maisha ya shekhe. Hizi ndo haki za jirani, ziko nyingi na wala haziishi haki za jirani. Lakini tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasemaje? Angalieni Mtume anachokizungumza hichi, alafu mjioni mpo, kwa sababu aya imeshasema, na mpaka kitu kinatajwa katika aya ya Qur'an, maana yake sio kitu cha kitoto hicho, ni jambo zito. Mtume anasema wallahi laysa bimu'minin, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Qalu man huwa ya Rasulullah? Mtume siku moja amekaa na maswahaba zake ridwanullahu ta'ala anhum, akasema hivi, wallahi la yu'minu, wallahi anaapa hivi. Unajua kiapo mashehe, Mtume anaapa na Allah amekataza kuapa hapa Hapa anasema wallahi, na hapa kwa yule aliyekuwa mbingu saba na ardhi, la yu'minu, hajaamini. Wallahi, na hapa tena kwa yule yule, la yu'minu, hajaamini. Wallahi la yu'minu, akaapa ya tatu, hajaamini. Hadithi kabisa maarufu katika Bukhari na Muslim ipo. Wakauliza masahaba, ya Rasulullah, man huwa ya Rasulullah, nani hajaamini mpaka mtume amechukia kiasi hiko na unaapa? Akasemaje? Man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, ni yule ambaye jirani yake hana amani kutokana na shari zake. Leo tumekuwa mashekhe, basi mtu amekuwa na kimali kijani, akipita pale jirani yake vumbi usiku atakoma wenyewe. Bana shekhe nisaidie bana, naomba bana shekhe, mimi bwana sijala tokea asubuhi shekhe bana, da bana nilikuwa na hela hapa lakini shekhe bana hospitali nilikuwa mke wangu una msiba nyumbani kwa bana, nilikuwa na tatizo pamoja nimetoa. Yaani ukikuja dakika mbili nyuma. Mashekhe, ukijiona upo katika hatua hii, wewe tambua bado huna imani. Ar-Rasul al-Akram sallallahu alayhi wasallam qad nafa al-imana an sahibi hadhihi al-akhlaqi. Mtume ameweza kuiondoa imani kwa mtu ambaye ataenda na tabia hii hapa. Tabia ya nini? Ndio hii ambaye jirani anakuwa nzuri kila shari zake. Basi yeye vurugu ni vurugu, na tutaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amezungumzaje mbele. Yaani jirani ana haki nzito, mpaka Mtume akasema maneno, akasema wallahi la yasba'u almu'minu duna jarihi. Wallahi na hapa hajaamini yoyote ambaye anashiba leo hapa nyumbani pa jirani yake pale anajaa. Nani anafuatilia jirani nani? Mashekhe, ukiamka basi subhanallah alhamdulillah, unajidai shekhe mwenyewe alhamdulillah Allah akbar la ilaha illallah, tumbo limeshiba shibe mbele, jirani anakaa pale, hujui, unatambua kabisa yule maskini yule. Ihsani ilayhi, inabidi nimwekee ihsani pale. Yule bwana jirani yangu bwana hana kitu. Kuna wengine wanaishi na majirani maskini wengi tu hapa. Au yule bwana amekuja kuniomba kitu fulani bwana, hakuna shekhe. Mtume anasema wallahi la yu'minu laisa bilmu'min alladhi yashba duna jarihi, sio mu'min na wala sio muislam kamili ambaye anashiba na jirani yake anaweza kuwa na njaa. Kisha akasema katika hadithi nyingine, laisa almu'minu, sio mu'mini. Mtume anaposema sio mu'min, maana yake anapinga imani yako wewe. Una imani, unachokusudia huna imani. Mtu gani? Alladhi, wewe ambaye anasema tashba'u wajaruka jai'un, unashiba wajaruka na jirani yako jai'un, akiwa katika hali ya njaa. Wewe unashiba shekhi, umeshiba kabisa. Tuangalie maswahaba ridwanuhumullahu ta'ala anhu, namna gani waliweza kuishi maswahaba. Ukisoma katika vitabu vile vya tablighi wanapenda kuvitumia fadilatul amal, utaona pale kabisa tulikuwa tunazungushana kichwa cha mbuzi kinazunguka, huyu anapeleka bwana, yule ana shida zaidi ya ndugu yangu pale, anapeleka mpaka kinarudi kwa yule mwanzo. Leo Uislamu tunao huo. Sheikh, una uwezo kuingiza shilingi 5000 kwa siku, jirani yako anakaa na njaa, kwa nini asitafute? Hapana. Ndio maana Qur'ani ikaja. Qur'ani inaona mambo yaliyokuwepo na ambayo yapo na ambayo yanakuja. Maskini wapo wapo tu, mafakiri wapo tu na wenyewe. Hii inamaanisha kabisa qad qaddara Allahu ta'ala alayhim, Allah ndo amekadiria hivi, ndio maana wapo maskini. Maana akasema ihsanu ilayhim, fanyeni wema kwao. Wewe unataka leo tafute sasa, Allah ameshakadiria kwamba labda huenda ni mtihani anapitishwa mtu, unajua hivi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujiangalie isije ya siku na sisi tukawa ni miongoni mwa watu ambao waliopata hasara, tukawa ni miongoni mwa watu ambao siku ya Kiyama watajibu mazito. Siku za Ijumaa ni siku adhimu za kumtakia rehema kipenzi wa umma Nabii na Muhammad. Yasikilizeni maneno na hii ndio hutuba nzito iko katika hii hadithi. Anasema hivi Mtume Allah, man aghlaqa babahu, mwenye kufunga mlango wake, duna jarihi, akawa amemweka jirani yake kando, makhafatan, ismun liajli, almaf'ul liajli, akiwa na hofu ala ahlihi, juu ya familia yake, wa malihi, na mali yake, falaisa dhalika bimuminin, huyo sio mu'min. Mtume anapinga. Wewe unafunga mlango, labda huenda kuna tatizo limetokea, jirani yule, mimi simjali, familia yangu, mali zangu ndani, kimya, ya atakoma afya, sasa atakoma mwenyewe. Mtume anasema falaisa bimumin, mtu anamdai mwenye kufunga milango wakati shida zimepatikana, akiwa anaogopa tu kwa sababu ya familia yake na mali yake, jirani yake kamtenga, na aliyakuwa nacho kiuwezo cha kuweza kusababisha hivyo, anasema falaisa bimuminin, huyu mtu ana namna hii si mu'min. Kisha akasema Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, anasema walaisa mu'mina man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, Na shari zake. Wewe shari, wewe jirani yako hana amani, jirani yako hakai vizuri kutokana na shari mbalimbali ambazo unazifanya. Kisha akasema Mtume wa Allah, atadri ma haqqul jari? Amekaa na maswahaba zake anawaambia, atadri, atadiruna ala ta'wil, atadri ma haqqul jari, je, mnafahamu ni ipi haki ya jirani? Anawauliza kama vile anauliza mmoja, lakini ismul a'zam anauliza kwa jamu kuonyesha nguvu ya neno. Anasema atadri ma haqqul jari, je, mnafahamu ni ipi haki ya jirani? Anauliza, anasema idha sta'anaka a'antahu. Baada ya maswahaba kusema hatutambui, ya Rasulullah tuambie, akasema idha sta'anaka a'antahu, haki ya jirani ya kwanza pindi idha sta'anaka, atakapokutafuta msaada, akataka msaada kwako, a'antahu, umsaidie jirani kwanza hiyo, na hiyo ndio haki ya kwanza. Pindi atakapotaka msaada msaidie. Ndio vinaingia vingi mashekhe, kuangamia kifedha, kichakula, chochote ambacho kinaitwa msaada kinaingia. Kama wewe unajiona anakuja ndugu yako, tena mbaya zaidi yule ambaye ana haki tatu. Tumeona majirani wana haki nyingi hapa. Yule mwenye haki tatu, Muislamu mwenzio ana haki ya ujirani, mwingine ana rahimi kabisa na wewe, ana kizazi na wewe. Shekhe ukashindwa kumsaidia shekhe, wewe ndio sio muumini bure kabisa. Kisha akasema wa idha staqradaka aqradtahu, na pindi atakapokutaka al-aqrad, al-iqrad maana yake ni kutaka labda kuweza kukopa. Bwana ndugu yangu nikope bwana, aqradtahu, inabidi umkopeshe na unacho ndani, ibishat in kana indaka dhalik, kama unacho unabidi umpe. Leo wangapi mashekhe hapa? Tuna uwezo wote hapa, tuna uwezo wengi wetu hapa mashekhe, lakini anaweza kaja shekhe, bwana nikope shilingi 5000 bwana, nimetoa pale, kumbe ipo imekaa mfukoni, lakini unamnyima ndugu yako. Ukijiona katika sampuli hii, tambua wewe bado laisa bimuminin, wewe sio mu'min. Kisha Mtume akaendelea akasema, wa idha iftaqara udta alayhi, hapo ndo pagumu. Wa idha iftaqara, na pindi atakapohitaji mwenzako akapata ufakiri fulani, udta alayhi, inabidi uende ukamrejee. Kumrejea kivipi? Kamsaidie mwenzako amepata ufakiri fulani, imemsibu mambo fulani, udta alayhi, inabidi uende ukamwangalie ndugu yangu amepata na shida gani, niweze kumsaidia. Ufakiri aliona ufakiri, ukisikia al-iftiqar ni mtu kuhitajia jambo fulani baada ya kukosa kile kitu, ndio maana ya al-iftiqar. Kwa Mtume anasema mwenzako apata ufakiri, inabidi udta alayhi, taudu alayhi, inabidi uweze kwenda. Wa idha marida udtahu, na pindi anapopata ugonjwa akaumwa, udtahu, inabidi uende. Ikidogo Waislamu tunajitahidiki kwenye sehemu za ukiona mwenzako amekufa, shekhe, mtu akifa anataka hata milioni 5. Subhanallah, subhanallah, awe mzima, haitoki tabia mfukoni mashekhe, ila afya sasa. Subhanallah, jambo zito, inna lillahi wa inna ilaihi, milioni 5, awe mzima tabia utoi. Akiumwa kidogo ndo tunajitahidi Waislamu tunaenda. Kwa anasema wa idha marida udtahu, sifa miongoni ya muumini ni yule ambaye jirani yake anapoumwa, udtahu tauduhu au yaudu alayhi, inabidi mtu aweze kumtembelea yule jirani yake aliyekuwa mgonjwa. Mtume anasema, soma maneno yetu haya. Kisha akasema wa idha asabahu khairun, na pindi jirani yako anapopata na kheri yoyote, kheri tunazifahamu akili yenyewe na hukumu. Kheri yoyote inapompata jirani yako, anasemaje? Hannaitahu, inabidi uweze kumpa hongera bwana, kapata mtoto, mke wake kazaa mtoto, alhamdulillah, mashaallah, kapata kheri, kajenga ile kijumba basi cha halali, alhamdulillah, kajenga kijumba. Kwa nini anishinde mimi? Kwa nini ajenge? Hakuna mashekhe, huo sio Uislamu na wala sio uumini huo. Kisha akasema Mtume Allah, wa idha asabahu musibatun, na pindi unapompata musiba, almusiba, unapompata jirani mwenzako yule karibu au yule jirani ambaye ametoka katika sheria, anasema kwamba azaitahu ta'ziya, inabidi uende kwenda kumfariji. Au pole ndugu yangu, sio mwenzako amepata msiba, bora amevunjika mguu. Kuvunjika mguu shekhe ni msiba huo. Kavunjika mguu mwenzako, alhamdulillah, ule mguu alikuwa anacheza mpira, alikuwa anafanikiwa yule. Macho kwa kipofu, alikuwa macho, jamaa alikuwa anafanikiwa yule, sauti labda bahati mbaya ikikwangua, bora bwana wake hapo jamaa akipiga hela kwa. Yaani inapompata mwenzako jambo fulani inabidi uende azie, wewe unani wewe? Mashekhe, huu sio Uislamu na wala sio imani. Mtume anasema la tastatil alayhi bilbinai, anasema usiweze kurefusha jengo lako kiasi kwamba nini, fatahjuba anhu rihu, kiasi kwamba ikaweza kumzibia ile hali ya hewa isiingie ndani mwake.
Bwana ndugu yangu bwana, vipi bwana, nataka nipige jengo hapa bwana, nataka nikungute gorofa bwana, inakuwaje? Nani anaweza hiyo hali? Nani amefika daraja la imani hiyo? Kama tujafikia daraja hiyo, bado sisi ni wazembe kabisa. Maana Allah kashazungumzia ihsani kwa majirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anasherehesha. Kisha akasema wala tu'dhihi bikitari rihi qadrika, na wala usimuuzi bikitari rihi qadrika, kwa moshi na harufu ya chungu chako, kwa sufuria lako, illa an taghrifa lahu minha, isipokuwa umchotee. Ana maana gani? Usipike mayai shekhe, fungulia madirisha mpaka mwisho mlango, jirani anakaa nje, subhanallah, anakula harufu, yani anakula mayai na ugali mkavu shekhe. Hakuna maisha namna hiyo mashekhe. Na huu sio Uislamu. Mtume anakataza, anasema wala tu'dhi bikitari rihi qadarika, na wala usiweze kuiatia harufu ya sufuria yako chungu chako, ila an taghrifa lahu minha, isipokuwa mchote kidogo. Jirani yangu bwana, shika hiki hapa, kula na wewe shekhe bwana, lamba lamba kidogo bwana na wewe. Mwingine ana sifa chwa mpaka majirani huko, basi jirani ana njaa zake atakuma mwenyewe. Tuna maisha mazuri, tumefanikiwa. Wengine kutana na wake anibali mpaka taarabu. Inna lillahi. Mashekhe, watu wa namna hii imani hawana. Kisha akasema wa inishtaraita fakihatan, na pindi utakaponunua tunda, faahdi lahu, basi mpe na yeye zawadi. Kwa sababu gani? Anasema fa in lam taf'al, kama utaona bwana tunda nimenunua moja mimi au mawili kwa ajili ya familia yangu na mimi ndio uwezo wangu huu, anasema fa adkhilha sirran, basi ingia ndani mwako kisiri. Sio umeshika matunda na wewe basi mengi unatajiri, alafu unaingia ndani matunda 100, hata mtunda mmoja kumpelekea jirani yako hakuna. Mashekhe usu Uislamu anasema fa in lam tafal, Mtume alitambua kama hautafanya hivi, kwa maana gani kufanya? Kama hautaweza kumpelekea tunda, anasema fa adkhilha sirran, basi niingize kisirisiri, asilione mwenyewe jirani amekaa nje pale njaa zake, iliingize kisirisiri. Kisha akasemaje? Wala yakhruju biha waladuk, na wala asitoke nalo ile tunda nje nani? Mwanao. Kwa sababu gani? Liyaghidha bihi waladaha, mtoto wa jirani yako ana njaa kufa, mtu anatoka nalo nyoli nyoli, alafu anamnyima anakimbia, kama ilivyokuwa kawaida ya watoto. Kwa ukiangalia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utaona kabisa hizi zote ni haki za jirani. Ndugu zangu Waislamu, tunazifanya. Kwa kumalizia hadithi ya mwisho fupi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anasemaje? Anasema hivi, idha tabakhta. Kuna siku amekaa na Aba Dharri, tunamfahamu Aba Dharri ni miongoni mwa masahaba mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamuhusia kwa ufupi, anasema ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, idha tabakhta maraqan, utakapopika mchuzi, fa akthir ma'ahu, zidisha maji katika ule mchuzi. Thumma anzur ila ahli baiti jiranika, ukishaongeza maji kitu kikishaiva, angalia wale watu wa jirani pale wako wapi. Angalia watu wa jirani, fa asubahum minha bima'rufin, wamiminie kidogo, lakini bisharti bima'rufin, usitoe kinyonge kwa sababu mawaidha yamekufikia. Hapana, toa kwa moyo mzima, nimetoa hii. Kisha akasema idha aktharta ma'ahu wa taahad jiranik, ukizidisha maji katika mchuzi weza kumpelekea jirani yako. Hii ndiyo sifatun au simatun min simati imaniyati linsan au lmuslim. Hii ndiyo nembo miongoni mwa manembo za Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuweze kufika daraja walau la jirani. Leo tumekuwa Uislamu wetu bure, swala zenyewe viraka vitu. Allahu akbar. Nimebeti kule, si nitakula leo. Mashehe, hakuna namna hiyo. Wamesema wasemaji waliofahamu maneno.